Mchawi kuna vitu viwili kwenye njia ya kumuona. Uwe na jicho la kitaalamu au mchawi mwenyewe aamue mwenyewe, leo rasmi nataka nikutambulishe. Kwa sababu mchawi mwenyewe anaweza kukuamua mwenyewe, leo nataka nikutokee.
Usiku umelala anatokea mtu huyo hapa.
Anakutokea. Sasa huyo wewe uende kwa mganga, uende kwa yeye, anaamua mwenyewe. Bwana mtangazaji, leo nataka nikutokee, nikutishe. Anakutokea.
Kukutisha tu ni lazima kufanyia madhara au madhara ndo hayo kukutisha tu, kukuogopesha?
Kwa sababu atakutokea kwenye mazingira yale, alafu wewe kwa simulizi huwezi kuamini kwa sababu ni mazingira ambayo hayana ushahidi.
Na kuna zile stories za muda, mimi bana nimelala usiku, ukilala kwenye nyumba unapigwa sana fimbo, unachapwa. Hiyo inakuwa ni mchawi au ni nani? Na anakuwa na madhara gani kukuchapa tu basi au anakufukuza nini? Nini inakuwa lengo lake haswa ni nini? Kuja kukuchapa tu na kuondoka au kuja kukupiga tu ngumi au kuja kukufanyia nini? Au kuja kupiga makelele tu basi.
Ndugu mtangazaji, kuchapwa, kupigiwa makelele, kubuguziwa, kulala nje, kuamka, kulala ndani, kuamka upo nje, hivyo ni vitu vya kukutisha tisha. Kuna vitu vile wanataka uache, eza unawafuatilia au kuna kitu unawazuia kwa namna moja ama nyingine. Sasa ndo wanakutisha tisha.
Sawa, haujui chochote kuhusu uchawi lakini unapigwa makelele au unachapwa. Sasa niache nini?
Ndo kama kukuchapa, maanake ndo unajua wakati mwingine unaweza ukafanya kosa la kiutendaji wa kiushirikina afu mwenyewe usijue.
Mfano mimi sijui mambo ya ushirikina. Nimelala usiku nimechapwa. Naweza nikawa nimefanya kitu gani au naweza nikawa nimewakosea nini wachawi mpaka waje wanichape mimi wakati sijui mambo yao. Aidha nimepita nikamkanyaga bahati mbaya kwa barabarani mimi sijui.
Ujui kibahati mbaya yaweza kuwa umeenda sehemu katika harakati zako, unamsubiri mtu kwamba nisubiri hapa, pale unaposubiri wao wanataka kupita,
Au kazuia.
wewe ndio upo pale. Sasa pale ndio lazima wakutishe. Ndani ya kukutisha ndio hizo unaweza kupiga bakola, wanaweza ukasikia mlio wa kitu ukaangalia kitu hakipo.
Sasa nimelala ndani kwangu usiku ehe.
Sasa kama ndani sasa kimfano ni dalili, kama ile ni dalili ya kukutisha, hata ndani wanakuja wanakutisha, kuna kitu eza wanahitaji kutoka kwako au wanakupa onyo, zuio, katazo.
Kwa mfano mimi labda mfano nimelala nikatishwa na mchawi leo, kesho aidha napigwa makelele au unachapwa unafanya nini? Nitafanya nini sasa?
Kimfano, kwa nini niseme onyo, zuio, katazo? Pengine hautakiwi kukaa mahala pale, unashawishi watu, kuna jambo fulani unashawishi, unasema hapa kuna wachawi, unasema hapa kuna nini. Sasa
Pia hayo yote siyasemi, mfano tu. Nimehamia labda leo kwenye nyumba pap, nimehamia leo siku ya kwanza tu. Au nimejenga nyumba yangu imeshakamilika, nimehamia kwangu. Nimeanza kujenga mpaka nimehamia, alafu naanza kuja kupigwa na wachawi. Sijaongea na mtu, hata majirani sijapata au nini sijapata. Labda nimeingilia sehemu yao walikuwa wanakaa au
Wakati mwingine wachawi huwa hawapendi kuona wewe umekuja. Wachawi ni watu ambao wenye roho mbaya. Wakati mwingine kuna vitu vidogo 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 ambavyo wewe sio mshirikina unaviona vya kawaida kwao vinakuwa vitu vikubwa kiasi kwamba mpaka wanatumia uchawi wao. Ndio sasa hawakulogi kukupa magonjwa, ndio maana wanakutoa ndani, unaamka uko nje. Manake yani ule ni wivu mdogo mdogo wa kiuchawi. Wanakutoa ndani, wanakupiga bakola, ule ni wivu mdogo mdogo. Wanasema pengine huyu analinga, huyu kaja juzi tu hapa salimii, huyu kaja juzi tu kanunua kiwanja hapa leo ana nyumba. Sasa kuonesha na hapa na sisi tupo, lazima tumuoneshe na sisi tupo. Ndivyo unapata hayo matisho mbalimbali.
kwa nitafanyaje sasa? Tayari nishakutana na hivyo vitu. Nimehamia kwangu, siwezi kuhama, siwezi kuacha nyumba yangu, ninaanza kupigwa na wachawi, nitafanya kitu gani?
Sasa kitaalamu hapo inabidi lazima upate tiba. Na kama nilivyowahi kusema moja ya kipindi changu, tiba ni mbili. Aidha uende kwenye maombi au uende kwa mtaalamu aweze kukupatia kinga ili watu wasiendelee tena kukusumbua.
Na labda umeenda kwenye maombi. Kuna watu wanadai kwamba unapoanza kwenda kwenye maombi au kwenye imani ndo umekaribisha vita, yani ndo kama vile umeanza sasa vita iwe kubwa. Maana umetangaza ile uadui sasa kwamba una fight, kuna Mungu hapa au watu wa upande wanakutaka. Ukienda kwenye imani na imani yako ya muda bado haijawa kubwa. Nadhani ndo vitu vinavyozidi kuwa vikubwa wanavyodai watu. Wanadai kwamba unapookoka ndo umetangaza vita na shetani. Kama alikuwa anakufuatilia kidogo ndo anazidisha nguvu sana. Ni ina ukweli ndani yake ukoje hiyo?
Kama nilivyotangulia kusema, kama lengo lao kukutisha tisha tu wataacha, lakini kama wana makusudio hawatoacha, kwa sababu wewe umeongeza hatua moja na watatafuta mbinu.
Hapo sasa wanasema huyu wanakutafuta. Na kukutafuta kuna mambo mengi. Eza umekuja kuna kitu wewe unacho au kinawafaa kwenye shughuli zao, alafu wewe mwenyewe hujui.
Na nitajuaje kama labda kuna kitu fulani ninacho? Au nitajuaje kwamba hapa sitakiwi hapa?
Ndo
Maana unaweza ukahisi labda utakiwi, kumbe kuna kitu unacho, ukishawapa tu mnaachana. Sasa nitajuaje hivyo vitu?
tunasema unaenda kwa mtaalamu, unaonana na mtaalamu, unamsimulia kisa chako cha kupigwa bakora, mtaalamu pale naye atakwambia. Tunaita kuna kitu tunaita kutazamia, tunaita ramli. Ataangalia atasema kinachokusumbua wewe ni hichi, wanachokufuatafuata wewe ni hichi, wanachokufuatafuata wewe huko ulikotoka una alama ambayo ulishawekwa.
Kwa mfano umejua kwamba nina kitu chao sawa. Nitajuaje kwamba ni umesema nitaenda kwa mtaalamu, ananiambia bana pale kuna 1 2 3. Kwa hiyo unaweza kuniambia mtaalamu na labda lile eneo kama kuna kitu kimechimbiwa chini cha kwao, mpaka nikafukue niwape, aidha nivunje nyumba nifukue niwape ndo kiishe, au nitawapa au nitampa mtaalamu awawasilishie.
Kitaalamu kama kitu cha kishirikina akihitaji kuvunja nyumba, kuchimba, kama kuna staili ya kuvitoa, kwa sababu kuna staili ya kuingiza kitu. Leo hii hata tumboni kwako kuna kitu kingine unaweza kwa kutumia dawa tu, usikisingie kwa njia yote, lakini kwa kutumia dawa tu kikawa ipo tumboni na kwa kutoa vile vile. Lakini kingine hicho cha kupigwa pigwa bakora tulichokisema na kutishiwa tishiwa, wakati mwingine inakuwa ni alama, signal ambayo umetoka nayo ulikotoka, umewekwa signal huko. Huyu kimfano, huyu ni mbishi, huyu ni mjeuri, huyu ana kitu fulani, huyu anatakiwa afanye kitu fulani, wanakuweka alama. Sasa kokote utakakokwenda kwa wachawi wengine wanaangalia huyu tayari alishawekwa alama na wenzetu huko, na sisi tuendelee kufanya hivi. Ndio anaanza hizo kubuguzi buguzi. Ndio maana nimesema zipo aina mbili. Buguza zingine zinatokana na pale ulipohamia, lakini zingine kisa kingine unakuja nacho.
Kwa mfano buguza ambao naweza nikawa nimehamia mahali, ni nini ambacho labda unaonekana una nini mpaka hadi wakubuguzi, yani wame wivu au kuna kitu wanakuona tofauti tofauti,
Kama nilivyotangulia kusema, uchawi ni roho mbaya. Na unapokuwa na roho mbaya unafanya mambo ya kichawi. Kama nilivyotangulia kusema, uchawi ni roho mbaya. Sasa wakati mwingine wewe unaifanyia mambo ya kichawi, ukiwa ni kisa, huo ni sababu ya msingi. Unasema mbona mimi nashirikiana na watu vizuri? Mbona nafika kwenye misiba? Mbona nafika kwenye mashauri? Mbona natoa michango? Mbona nasaidia wazee? Lakini mbona ndo mimi ndo namba moja? Na pengine sababu ndo hiyo, kufika kwenye misiba, kujiona kama wewe unajua sana, unajali sana. Sababu ndio hiyo, unasaidia wazee, kujiona wewe una msaada sana. Kisa kinakuwa ndo hicho wakati mwingine.
kwamba mchawi saa ingine hataki hata ushirikiane na watu same time.
Ana sababu ya msingi, sababu yake ni ubaya. Mchawi ni mtu mbaya, sababu yake ni ubaya. Wewe unaweza ukasema labda nataka niishi na ndugu zangu, niishi na majirani zangu. Sasa ile hali yako ya kujiweka kwenye kuishi vizuri, kwao wao wanatafsiri kama malingo, wanatafsiri kama unawajeulia. Sasa nao wanataka kukuonesha sasa nguvu yao, ndio wakakupa hiyo misukosuko ambayo tumeizungumza hapa.
Na kuna ile hali kwamba njiwa, ndege ambao ni njiwa sana sana, tuseme njiwa wana uhusiano gani na uchawi?
Ndio. Njiwa, popo,
Njiwa ndege au bundi?
bundi, na kuna ndege wengine wanaitwa lugawa, vinega, mbayuwayu, wana mahusiano na wachawi.
Yapi mahusiano yao ni yapi, yani ya ukaribu gani?
Kimfano njiwa, kuna makafara anatumika njiwa, kuna makafara anatumika bundi, kuna dawa inatengenezwa anasomewa bundi, bundi ndio atafika kwako, bundi ndio atafanya uchawi kwako. Kunguru atafika kwako, kunguru ndio atafanya uchawi kwako. Unajua kwenye swala la uchawi umegawanyika kwa sehemu nyingi. Kuna uchawi wa kuharibu shughuli, kuna uchawi wa kwenye mipira, kuna uchawi yaani ni sehemu nyingi sana. Sasa ni mtu ananuia kitu, anatengeneza uchawi wa aina gani na kwenye mara gani. Ndio hivyo. Sasa nyoka, simba, hao wanatumika kwenye uchawi.
Basi nashukuru sana kwa elimu yako mtazamaji, nadhani sana leo umefurahia kipindi cha leo, na kila siku nitakuwa nakuletea vipindi kama hivi. Cha msingi tu cha kufanya wewe ni kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata vipindi kama hivi kila siku.
Kwa leo niseme tena asante kwa kuwa karibu nami, lakini nitasema asante zaidi endapo utasubscribe channel hii na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata kipindi kingine kinachofuata. Karibu sana na asante sana.